Lakini ndugu yangu hapa Fred Busuli, yeye ni meneja wetu TMF anayeshughulika na resource mobilization. Kwa hiyo wadhifa huo
Ndugu Ernest Sungura amesema hayo wakati akizungumza na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi kwenye jengo la Baraza la Wawakilishi Mbweni nje kidogo ya mji wa Zanzibar, akiuongoza ujumbe wa viongozi wanne wa TMF uliokuwepo Zanzibar kwa ziara maalum ya kukagua maandalizi na mikakati ya mradi wa kuwapatia mafunzo wanahabari wa Zanzibar.
Lakini ili mwisho wa siku wananchi ndio waweze.
Amesema kupitia mfuko wa vyombo vya habari zipo agenda zilizowahi kuibuliwa na wanahabari wa vyombo tofauti nchini, akizitolea mfano escrow, dawa za kulevya, udhalilishaji wa kijinsia na ubalozi wa usalama barabarani, ambazo zimesaidia kuleta faraja kwa jamii na kuzipunguzia matumizi mabovu yasiyo na msingi serikali zote mbili. Bwana Sungura alimweleza Balozi Seif kwamba katika kuwajengea uwezo uliobobea waandishi wa habari katika utekelezaji wa kazi zao, TMF mwaka huu imeshatenga fedha maalum kwa ajili ya kuwapatia mafunzo wanahabari wasiopungua 600 kutoka vyombo 120 vya habari nchini. Naye mshauri wa waandishi wa habari wa TMF Bibi Flora Boniface Magabe amesema Zanzibar inaweza kupiga hatua kubwa zaidi kiuchumi kama itaamua kuzitangaza fursa za utalii zilizopo visiwani Unguja na Pemba. Bibi Flora amesema michezo ya utalii wa uzamiaji inayopendwa sana na watalii duniani inaweza kufungua njia pana zaidi ya ongezeko la idadi ya watalii wanaoingia Zanzibar na kuikaribia nchi ya Misri inayokusanya mapato makubwa kupitia fani hiyo ya michezo ya baharini. Alipendekeza utangazaji huo wa utalii wa uzamiaji unaweza kutumiwa katika matamasha mbalimbali yanayoandaliwa Zanzibar, likiwemo lile la Sauti za Busara, Zifu pamoja na tamasha la Mzanzibari yanayokusanya wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali duniani. Kwa upande wake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi aliushukuru uongozi wa mfuko huo wa vyombo vya habari Tanzania TMF kwa uamuzi wake wa kuwafinyanga wanahabari katika misingi ya kuwajibika kitaaluma zaidi badala ya kukurupuka katika uandishi wao. Balozi Seif amesema kitendo cha taasisi hiyo cha kuwajengea uwezo wa kitaaluma wanatasnia hao wa habari kitawawezesha kuzalisha zao litakalopokewa vyema tena kwa heshima kutoka kwa jamii. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.